Agosti 17 mwaka 2021, nchi ya Uganda imesema iko tayari kuchukua wakimbizi 2000 wa Afghanistan ambao wamekuwa wakikimbia mzozo wa kisiasa kati ya nchi hiyo na wapiganaji wa kundi la Taliban. Hii ni kufuatia ombi ambalo limetolewa na nchi ya Marekani. Ni siku mbili sasa zimepita tangu Afghanistan ikishuhudia mapambano makali yaliyoshuhudiwa hasa katika uwanja wa ndege ambapo raia mbalimbali wameonekana wakikimbia, wengine wakidandia ndege ili mradi tu kuokoa maisha yao kuondoka ndani ya nchi ya Afghanistan. Hii ni hatua ambayo imefanywa na wanamgambo wa Taliban kuchukua uongozi wa nchi hiyo kama ambavyo wamewahi kuichukua nchi hiyo na kuiongoza katika miaka ya nyuma. Uganda imepongezwa kimataifa kutokana na sera yake ya kukaribisha wakimbizi. Kundi la kwanza la karibu watu au wa Afghanistan 500 linatarajiwa kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Entebbe saa chache zijazo. Naye waziri wa wakimbizi wa nchi hiyo Esther Anyakun ameliambia chombo kimoja cha habari kwamba Rais Museveni amekubali kuwachukua jumla ya wakimbizi 2000 raia kutoka Afghanistan kufuatia ombi maalum ambalo lilitolewa na Marekani. Aidha, aliongeza kusema kuwa watakapofika watafanyiwa vipimo vya korona na kuwekwa karantini, huku vifaa na gharama zote za tahadhari hiyo ya kujikinga dhidi ya janga la Uviko 19 zikitolewa na serikali ya Marekani. Uganda inakuwa nchi ya kwanza Afrika kuwapokea watu hao ambao wanatoroka ghasia nchini Afghanistan. Bila shaka wewe nawe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wameona video mbalimbali ambazo zimekuwa zikionyesha mamia ya watu wakipanda kwenye ndege mbalimbali katika viwanja vya ndege kwa Afghanistan. Wengine bila hata kujali usalama wao wamekuwa wakirukia ndege na baadhi yao wamekuwa wakipoteza maisha kwenye matukio kama hayo. Wakati hayo mengine yakijiri, makamu wa rais nchini Afghanistan ambaye kulikuwa kuna madai kwamba aliondoka au alikimbia na rais anasema kwamba yeye ndiye kiongozi mpya au ndiye rais mpya wa nchi ya Afghanistan. Taarifa hiyo imetolewa naye kupitia ukurasa wake wa Twitter ambaye amethibitisha taarifa hiyo. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, leo tufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Global Education Link inakuletea On-Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.